Hapana.
Nasema referee Q right or sio right kwa kuconsider vitu 650, yani within a second pale kwenye ile tukio mpira umedunda mpaka unachukua maamuzi ya kwenda kuamua ni kitu fulani, yani unakuwa na ni right so right kwa kupata sababu 650, yani umeona uzito unakuwa wapi, yani kwenye vitu ambavyo vinakusupport kufanya wewe maamuzi, natakiwa uguse kwenye engo hizo. Kwa hiyo moja kati ya kukosea au kilichomsukuma kuamua vile kwa wakati ule kilimpeleka kwenye upande ambao sio, kwa sababu ukiliangalia sio tukio la penalty. Aliweza kumanage kuwa kwenye zile 10 yards kutokea mtu alipo, tukio limefanyika mpaka alipo. Angekuwa mbali, unaweza kusema kwamba labda kulikuwa hivi, au ukiangalia vision ilikuwa direct, anaona kwa sababu pale mbele kulikuwa na mtu mmoja tu mbele yake, hakukuwa na watu wengi. Kwa hiyo moja kati ya kughafilika kwake ndio kulipelekea amue hilo tukio kuwa ni penalty ni foul wakati sio foul.
James kwa matukio.
Umezungumza vizuri, alikuwa ndani ya 10 yard.
Yes.
Hakuna mtu ambaye aliblock vision yake.
Vision yake alikuwa anaona clear.
Umeelewa? Alikuwa anaona clear.
Ndio. Zile
Na huyu striker alikuwa nani? Mwaterema.
huyu hasa na hakulalamika.
Hakuruka. Kwanza Hassan hakuruka kwenye ule mpira kama uliona. Aliuacha.
Aliacha
Sijui nini kilitokea, naye pia aliuacha ule mpira.
Ndio.
Angekuwa ameruka Hassan, pengine akasema alitengeneza mgongano wa vision ya mwamuzi kushindwa kuona. Hassan pia hakuruka. Kwa ule mpira umedunda, Arajiga akiwa anamtazama Hamahama. Yaani anaona face straight.
na ameona umeenda kwenye
Ali
Umeelewa? Ndio maana nikasema kwamba kama mwamuzi alifikiri ule mpira ulimgonga mkononi, ilitakiwa iwe penalty.
ndio. Anaweza kuamua penalty.
Kwamba hii tukio ni foul ya nje sio ndani.
Ndio.
Inarudisha kule kule kwenye goli kona.
hii mechi. Azam FC amenyimwa penalty dakika ya pili kabisa ya mchezo.
Sure. Dakika ya pili, yes.
Ya mchezo ndio.
David Luhende imepigwa cross, amemshika Dube.
Ndio.
Yani dhamira sio kucheza mpira, kacheza mwili. Yani kamshika Dube, kamshika kabisa, kamng'ang'ania na akamwachia Dube akaenda chini. Kwa hiyo ile ilikuwa ni clear penalty na mwamuzi anaweza alikuwa mbali kwa wakati ule, lakini huyu line hapa alikuwa anaona lile tukio.
Sawa sawa.